Jitambulisha kama ambavyo nimeombwa nijitambulishe, lakini baada ya kujitambulisha nitatoa hotuba ya ufunguzi wa shughuli hii ya leo. Kama wenzangu walivyojitambulisha, naitwa Festo Elia Mgina, diwani wa kata ya Mninga, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi, na mimi ni mjumbe kwenye CBUSO au kwenye bodi iliyopo kati ya kata ya Mninga, kata ya Igowole na kata ya Kasanga. Hapo vipi? Kwa mimi ni mwenzenu. Mufindi oye! Mufindi safi! Ndugu zangu, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru shirika la wahandisi mazingira kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mafunzo haya. Nichukue fursa hii kumshukuru meneja wa RUWASA wilaya ya Mufindi na viongozi wengine kwa kuitikia wito wa kuja kuungana nami katika shughuli hii muhimu. Ndugu washiriki, ninafahamu kuwa limefanyika zoezi la kuunda bodi za vyombo vya watoa huduma ya maji katika ngazi ya jamii ili viweze kuendana na muundo wa sheria mpya ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 na kanuni zake na kuleta ufanisi katika uendeshaji wa miradi ya maji. Hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wote, yaani wenye viti, wasimamizi, wahasibu na wajumbe wote wa vyombo waliochaguliwa kusimamia vyombo hivyo kwa muda wa miaka 3 ijayo. Lakini pia kuwataka wafanye kazi kwa kuzingatia majukumu yao na maelekezo mnayopewa na wasimamizi wa RUWASA. Kwa kuwapongeza hivyo, niombe mjipigie makofi wenyewe. Ndugu washiriki, tukumbuke kuwa serikali ina lengo la kuhakikisha huduma ya maji vijijini inapatikana kwa 85% ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025. Aidha, kwa upande wa maji mijini, lengo ni kufikia 90% ili kufikia lengo hilo. Kwa upande wa vijijini, serikali imeendelea kuwekeza katika ujenzi, upanuzi na ukarabati wa miradi ya maji kwa kuwashirikisha wananchi katika kuibua na kupanga, kutekeleza na kusimamia na kuendesha miradi hiyo pindi inapokamilika. Usimamizi wa miradi hiyo hufanywa na wananchi kupitia vyombo mbalimbali vinavyojulikana kama vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii, yani CBUSO, Community Based Water Supply Organization, ambavyo vimesajiliwa kisheria na msajili katika ngazi ya wilaya husika. Kwa hiyo ni vyombo vinavyotambuliwa kisheria na ni vyombo ambavyo vipo mahususi kabisa katika kutekeleza au kusimamia jukumu ambalo serikali imetoa kwao. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia kuwa maji ni bidhaa yenye gharama na inahitaji kulipiwa, Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 inasisitiza ushirikishwaji wa wananchi katika ngazi zote katika kuandaa, kuendesha na kutengeneza miradi ya maji kwa kutumia fedha zinazokusanywa kutokana na mauzo ya maji. Aidha, sera inaagiza RUWASA kwa kushirikiana na halmashauri au serikali za mitaa katika eneo husika kuunda vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii. Vyombo hivi vitakuwa na maamuzi kuhusu mipango na shughuli za upanuzi, uendeshaji na matengenezo ya miradi ya maji. Vile vile, sera inaelekeza kuwa bei ya maji itosheleze gharama za uendeshaji na matengenezo ya mradi husika. Hivyo, niwaombe viongozi wa CBUSO muwe mstari wa mbele kuwaelimisha na kuwahamasisha watu kufunga mita na kulipia maji kulingana na matumizi yao. Maji sio ya bure. Maji hayatolewi bure. Hii ni huduma kama huduma nyingine. Ili kurahisisha zoezi hili la ulipiaji wa gharama za maji, vyombo vihakikishe wateja wa zamani na wapya wa huduma ya maji wanafungiwa mita za maji.